Ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize, kama ni swala unaiswali vipi? Wewe umefunga sawa, funga yako umeifunga, unaijua, na swala yako unaiswalije? Unaswali swala za kuvizia ama unaswali vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndugu yangu Muislamu, kuna jambo moja pia nataka nilizindue ya kwamba kama ulijikuta pengine kwenye miezi mingine ulikuwa husali, umefika katika mwezi wa Ramadhani, nafsi yako imependa unaingia kusali, jambo hili usirudi nyuma, na wala usije ukaanza kuangalia watu eti watu mbona mimi walikuwa wananiangalia wananiona mimi nilikuwa mlevi, mimi si nilikuwa sisali, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa na matusi, nikiingia msikitini watu wataniangalia. Ndugu yangu, huyo unayemfikiria wewe si aliyekuamrisha kuswali. Huyo unayemfikiria wewe si anayelipa thawabu. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata wewe ambaye Allah amekuruzuku unasali, unapomuona mwenzako ambaye alikuwa mbali na sala, alikuwa mbali na mambo mazuri ya uchamungu, unapomuona anafanya, basi nawe pia usiwe na maneno ya kejeli. Eh bwana, ndio umeamua sasa, ndio leo tu ndio leo. Usimwambie maneno ya kejeli, muombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amdumishe huko ambapo alipokuja sasa, kwa sababu alijiona kwamba kule amekosea, huku ndiyo sahihi. Kwa kuwa amejiona huku ndio sahihi kutekeleza na kufanya amri za Allah, basi muombee dua ndugu yako, awepo yeye mwenyewe anakuona unamuombea dua anasikia, au hata kama yeye mwenyewe hasikii wala hajui, bali wewe muombee dua ili adumu katika mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana mara nyingi hatufikii lengo, ni kwa sababu pia vile vile hatuyajui au hatujui kwa nini tumeingia. Pengine tunafunga kwa sababu tu Ramadhani imefika. Tunafunga kwa sababu tu ya kuwaridhisha watu. Kuna mtu anafunga kwa sababu eneo analofanya kazi pengine kuna wenzake ambao si Waislamu, anaona nikikosa kufunga wenyewe wataniuliza, bwana, mbona hujafunga vipi hata wewe mwezi wa Ramadhani huu? Ndugu yangu, usiwe huko, hebu kuwa mcha Mungu, yani fikia lengo la funga ambalo ni kujilinda au kujikinga na maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia.